Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Naendelea leo tena na kipindi hiki cha Jumatano ya leo ambayo ni tarehe 26 mwezi wa 3. Tunamshukuru Mungu tena kutufikisha wakati huu. Na kwenda kujibu baadhi ya maswali ambayo tumeyapokea. Nikianza na swali la ndugu yetu anaitwa Grant kutoka Dar es Salaam. Yeye ameuliza kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Ana maswali matatu hapo. Kwanza nauliza, mapenzi ya Mungu ni nini hasa? Mapenzi ya Mungu ni nini? Kwa ufupi tu, mapenzi ya Mungu, kila Mkristo kwa kawaida anajua Mungu anataka nini. Ni sawa na mzazi na watoto. Watoto wanafahamu matakwa ya baba. Baba anataka nini, mama anataka nini, na nini hataki. Huwezi kuwa Mkristo usijue Mungu anataka nini, Mungu anachukizwa na nini, Mungu anapendezwa na nini. Utakuwa sio Mkristo. Mkristo yeyote anafahamu. Tuko kanisani, tunasali, tunafundishwa neno la Mungu, tunakwenda kanisani tunafundishwa neno la Mungu, tunafundishwa ili tujue kile tunachopaswa kufanya, mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye. Yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Tunapofanya kinyume, hatufanyi mapenzi ya Mungu. Yako mambo ambayo yanampendeza Mungu, yako mambo yanayomchukiza Mungu. Kwa hiyo Ukristo ni kujua mapenzi ya Mungu. Unapokuwa Mkristo hujui nini Mungu anataka, basi Ukristo wako unakuwa sio Ukristo tena. Katika mstari huo ameuliza tena jambo lingine. Anasema kunasema siku ile. Kwanza katika hiyo sura ya 7 mstari wa 21 anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Ndipo swali lilipotokea, mapenzi ni nini? Nimekwisha kujibu tayari. Mstari wa 22, wengi wataniambia siku ile. Anauliza siku ile ni ipi? Ni siku ya mwisho, ni siku ya hukumu. Hiyo ni wazi. Swali la tatu anasema, na Yesu anaposema atawaambia sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Inamaanisha nini? Ameeleza wazi pale kwamba watu wengi, mstari wa 22, watasema, je, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo au kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Lakini Yesu anasema ndipo nitawaambia dhahiri, yani wazi kabisa, sikuwajua ninyi kamwe. Yesu anatufundisha nini hapa? Kufanya unabii, kufanya miujiza sio ishara, sio dalili ya kwamba unakubaliwa na Mungu. Sio ishara, wala sio kigezo, wala sio tiketi. Sio tiketi kufanya unabii, sio tiketi kunena kwa lugha, kufanya miujiza na matendo makubwa sio tiketi ya kwenda mbinguni. Wapo wengi wanaofanya mambo hayo, lakini hawatii neno la Mungu, hawafanyi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hatuendi mbinguni kwa sababu tumefanya mambo mengi. Je, hayo mambo tunayoyafanya ni Mungu ametutuma? Je, ni mapenzi ya Mungu? Siku hizi kuna miujiza ya Mungu, ipo miujiza ya shetani, ipo ya kichawi, ipo ya waganga, iko miujiza yako mazingaombwe, watu wanafanya. Lakini kwa sababu watu wengi hawajui jambo la Mungu ni lipi na lisilo la Mungu ni lipi, wanahesabu tu hawa ni watumishi wa Mungu.
Ndio maana Yesu aliyajua haya, anasema watafanya unabii wengi, watafanya miujiza, watafanya matendo ya ajabu, nitawaambia siwajui kamwe. Mungu anatutambua kwa kufanya mapenzi yake. Ukifanya mapenzi ya Mungu unajulikana na Mungu. Ufanye mapenzi ya Mungu unaweza kujulikana na watu, lakini sio na Mungu. Ndio maana yake. Nashukuru kwa maswali ya ndugu Grant. Swali lingine ni la ndugu Huseni kutoka Kongo. Yeye ameuliza kuhusiana na somo la kufungwa kwa shetani. Tumejifunza somo la kufungwa shetani. Shetani alifungwaje? Maana ya kufungwa kwa shetani ni nini? Yeye amenukuu andiko la Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8, ambapo Biblia inasema shetani anazunguka zunguka akiunguruma, anamtafuta mtu wa kummeza. Sasa ndugu Huseni wa Kongo anasema kama shetani amefungwa, anazunguka zungukaje tena wakati amefungwa? Ni ule mstari wa 8, Petro ya kwanza 5 mstari wa 8 anasema mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka zunguka. Nilieleza, kama ulinisikiliza vizuri, nilieleza kufungwa kwa shetani maana yake nini. Somo nilikuwa nafundisha maana ya kufungwa. Wengine wanadhani shetani anafungwa au alifungwa au atafungwa kama wanadamu wanavyofungwa magerezani na kufungiwa ndani ya gereza. Sasa ukifungiwa ndani ya gereza utapata wapi nafasi ya kutembea? Utaonekanaje mitaani? Utazungukaje kwenye nyumba za watu? Nilisema shetani huko sio kufungwa. Tunasoma maandiko, nilikuonyesha na maandiko ya kutosha. Yesu anasema ni lazima tumfunge shetani ili watu waokoke. Na Yesu alimfunga shetani ili watu waokoke. Kufunga nilieleza maana yake nini? Ni kumnyang'anya mamlaka, kumnyang'anya uwezo, kumnyang'anya nguvu. Shetani alikuwa na mamlaka juu ya watu. Wanadamu wasingeweza kufanya chochote kwa shetani kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka. Yesu alipokuja, alikuja kumnyang'anya uwezo, kumnyang'anya mamlaka, akanyang'anywa yeye, sisi tukapewa mamlaka. Ndiyo maana leo tuna mamlaka ya kumkemea, tuna mamlaka ya kuhubiri Injili, tuna mamlaka ya kutoa mapepo, tuna mamlaka ya kumshinda kwa sababu amefungwa. Kufungwa nilieleza maana yake nini? Ni kwamba hana mamlaka juu ya watu wa Mungu isipokuwa tunapompa nafasi. Kwa hiyo kusema anazungukaje wakati amefungwa, hayuko gerezani. Shetani yupo tu. Yupo tu, anatafuta nafasi, ananyemelea penye udhaifu. Ananyemelea penye udhaifu. Kabla hajafungwa alikuwa hanyemelei, alikuwa anafanya wakati wote na uhuru, maana ana nguvu zote. Lakini sasa hivi hana nguvu zote, ndio maana anazunguka, ndio maana anaunguruma. Anaunguruma nini? Kutishia. Akipata watu wanaotishika, wanaoshindwa, wenye udhaifu, anawameza. Ndio maana ya Biblia. Niende kwenye swali la ndugu yetu Tarimo. Tarimo yeye swali lake kwa jumla ni kwamba hakubaliani na somo la kuinuka kwa miili. Hakubaliani kwamba ile miili, nilisema ile miili haukuwa ufufuo. Yeye anasema ni ufufuo. Sasa naomba nisikilizwe vizuri. Tunapofundisha hatukurupuki. Sijui kwa wengine, lakini kwa upande wangu sikurupuki. Nimewahi kutoa shuhuda zangu kwamba mimi nimesoma, ni mwana theolojia. Hayo mambo nayo niuliza au nayobisha, mimi nilisoma chuoni tena kwa muda mrefu, mpaka Bwana alipokuja kunionya. Ndio maana kila somo ninalofundisha nafundisha kujaribu kuwasaidia watu wasikae katika mapokeo ambayo hata mimi nilikuwemo. Sina nia ya kukuhamisha imani, dini. Kama ukitaka kupokea unapokea, kama hutaki. Lakini Bwana amenipa huduma hii, nataka kuwasaidia yeyote. Wala sianzishi dini, sifundishi dini, wala sina shida hiyo. Ndio maana nafundisha mtandaoni.
Hata ungekuwa Kenya, ungekuwa wapi, hutakuja kwenye kanisa langu. Lakini nataka kuwasaidia watu kwamba tuko kwenye mapokeo ambayo sio maandiko. Sasa ninapofundisha jambo, nimelifanyia utafiti wa kutosha. Nimefundisha habari za kanuni. Siwezi kufundisha somo lolote nje ya kanuni. Na watu wanaopinga wanapinga nje ya kanuni, wala hawatumii kanuni yoyote. Nataka nikupe mfano. Wajenzi wa nyumba wanapojenga wanakuwa na vifaa kama vile pima maji inayoonyesha kwamba ukuta umepinda au la. Sasa ni vichekesho, unapoweka pima maji chini unapima kwa macho. Kuna wajenzi wengi katika ufalme wa Mungu wanapimia macho, hawapimii vipimo ambavyo Mungu ameviweka. Macho yanakuambia uko sahihi, lakini pima maji inakuambia hapana. Wale mliosoma shuleni, iwe sayansi, hesabu na masomo kadha wa kadha, kuna experiments tunazofanya. Kama kwenye hesabu kuna vitu formula, kuna kanuni, unatumia formula fulani ili upate majibu. Ukienda nje huwezi kupata jibu. Akili inakuambia jibu ni hili, lakini formula inakukataa, kanuni inakukataa. Unalazimika kufuata kanuni, sio akili. Nimefundisha kitabu cha Ufunuo kwa kufuata kanuni. Kanuni ya Biblia. Ufunuo majibu yake yote yanapatikana nyuma, sio mbele. Kwa hiyo wewe kama ulifundishwa kupata majibu mbele ya kutumia akili, hatuwezi kuelewana. Mimi natumia kanuni na wewe uniambie unatumia kanuni gani? Ndivyo Biblia inavyokwenda. Nimefundisha sana habari za kanuni. Biblia hatusomi kwa kutumia akili. Kuna kanuni zake. Yesu anazungumza habari, tunaona siku ya msalaba, miili inafunuka. Kanuni inakwambia fuatilia jambo hili. Lilianza hapo au lilitabiriwa au halikutabiriwa? Na kama halikutabiriwa kuna kanuni zake za kufanya. Kama lilitabiriwa unatumia kanuni za unabii. Swala la kuinuka miili nilikuonyesha, unabii ulitolewa na Ezekieli. Kwa kanuni hii huwezi kunitoa nje. Situmia akili, natumia kanuni ya kibiblia, ni unabii. Ezekiel alipokuwa anatabiri habari za kuwatoa watu ndani ya makaburi, alikuwa anazungumza makaburi gani? Na Yesu anakuja katika Ezekieli anasema nitawatoa ndani ya makaburi na kuwaingiza Israeli. Soma vizuri Ezekieli 37. Katika Mathayo anasema walitoka kwenye makaburi wakaingia kwenye mji. Na wewe umekubali ndugu yangu Tarimo kwamba unaamini walifufuka na kuingia mjini na kuzunguka na kuongea na watu. Alafu baada ya kuzunguka mjini na kuongea na watu walienda wapi? Walipewa viwanja, walijenga au walipotea? Je, mtu anafufuka kuzimu alafu anaingia mjini? Aliingia mjini kufanya nini? Turudi. Biblia inasema miili ikawatokea. Unisikilize sasa ndugu mwingine yeyote unayenisikiliza. Yesu alipofufuka aliwatokea watu. Aliwatokea. Akazungumza nao, akaongea nao. Ni Yesu peke yake. Haijawahi kutokea katika historia mtu mwanadamu akawatokea kuwatokea wanadamu wanatokea, lakini hawazungumzi, hawafanyi chochote. Hata wewe unayenisikiliza umesikia mara kadhaa mtu amekufa, watu wanasema mtu aliyekufa anawatokea watu. Je, haisikiki? Inatokea mara nyingi, watu wanatokewa na watu waliokufa. Alafu baada ya kutokewa wanaendaga wapi? Wanawakaribisha nyumbani kwao, wanaongea nao, wanatembea nao mjini wakiwatokea. Kinachotokea ni mizimu, ni roho, sio watu.
Kutokea. Jifunze lugha ya kutokea. Yesu peke yake ndiye aliyewatokea kutoka wafu akaongea nao. Mwanadamu uliwahi kusikia wapi amewatokea wanadamu alafu wanazungumza? Wengine hata wametokewa na waume zao waliokufa, wengine wametokewa na wazazi wao waliokufa, wengine wanatokea. Zile ni roho, tunasema mizimu. Sasa mtu anafufuka alafu anakwenda kutembea mjini, alafu anafanya, baada ya kutembea walienda wapi? Walijenga, waliishi, alafu wakayeyuka. Walipoyeyuka wakaenda wapi? Biblia haijawahi kufanya makosa. Akili za watu ndizo zinazofanya makosa. Sasa niulize maswali haya ambayo mengine sitajibu, kwa sababu mtu akisema sikubaliani na hayo masomo yako, sikubaliani na somo, utamjibu nini? Sina cha kujibu, ila tu nakupa na wewe kazi ya kufanya. Baada ya watu hawa ufuatilie walienda wapi? Walifufuka wakaenda mjini, alafu wakaenda wapi baada ya hapo? Kama waliongea na watu, walifanya, walikaribishwa nyumbani mwao au wakafanyaje? Unabidi ulielewe. Swali lingine inabidi ulijibu mwenyewe, sitakujibu mimi sasa. Kwa kuwa umesema hujakubaliana. Je, Biblia inaposema Yesu ni wa kwanza kufufuka, Biblia ndiyo sio mimi. Biblia inasema Yesu ni wa kwanza. Hizo ndio kanuni za kusoma Biblia. Kama Yesu ni wa kwanza kufufuka, alafu wakati wafu wa Agano la Kale walitangulia kufufuka kabla yeye hajafufuka. Wakati Lazaro alifufuka alitangulia kufufuka kabla yeye. Kwa hiyo nani mwongo? Ni sisi au ni wewe au ni mimi au ni Biblia? Biblia ndio inatudanganya. Nani mkweli kati ya Biblia na mawazo yangu au ya mawazo ya kwako kwamba ni ufufuo? Na Biblia inasema Yesu ndiye wa kwanza. Kwa hiyo tuseme wewe una ukweli, Biblia imekuwa mwongo. Hayo majibu unaweza ukayajibu mwenyewe. Lakini ni kitu cha ajabu sana kwamba unapokuwa na kitu ambacho kinakuongoza, unajua unapotumia hata kwenye hesabu, unapotumia kanuni, wakati mwingine unaweza kuanza kubishana na kanuni, lakini ukibishana na kanuni utakosa tu. Kanuni haiwezi kukosea, utakosea wewe tu. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zimejaza vitu ambavyo hatutaki vitoke. Hatutaki vitoke. Mimi nipo hapa kufungulia tu kwamba ukweli ni huu. Na watu wengi hawajui kusoma neno kwa kutumia kanuni za Biblia. Kanuni kikupa jibu, ukibishana nayo ni sawa sawa nilivyosema, mtu anabishana na pima maji. Pima maji na kuambia ukuta umepinga, unasema hapana, mbona macho yangu yanasema uko sawa. Basi utaamua mwenyewe. Ndio changamoto ya neno la Mungu. Mungu akusaidie wewe unaendelea kusikiliza. Sambamba na hilo, kuna wengine, sio mmoja, wengi wamekuwa wakizungumza, wamekuwa wakiuliza kuhusu somo la unyakuo, nao wanasema hawakubaliani. Sasa ukisema hukubaliani, je, kuna jibu gani nitakalokupa? Nikupe kabla sijaenda kulijibu hilo tena, nikwambie hivi, nimejifunza jambo moja. Kuna watu wanauliza maswali kwa kupaniki. Wanauliza maswali kwa kupaniki. Yaani akisikiza tu kitu ambacho kiko tofauti na ufahamu wake, anapaniki. Kwa kuwa amepaniki, hata maelezo ninayoendelea kufundisha hasikilizi, kwa sababu tayari akili yake imepaniki. Mimi nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu, nafahamu tabia za wanafunzi. Ukishapaniki, labda nikupe mfano. Unamwambia mtu hivi kwamba mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma. Zamani ulikuwa Dar es Salaam, lakini sasa serikali imehamisha mji wa Dar es Salaam imeupeleka Dodoma. Mji mkuu wa Dodoma ndio mji mkuu wa Tanzania. Na huyu mtu akili yake bado inafikiri Dar es Salaam ndio mji mkuu. Baada ya maelezo haya unauliza kuna swali? Ananyosha mkono anauliza. Anasema swali langu, mji mkuu wa Tanzania uko wapi? Ala, nilikuwa nafundisha hapa nasema mji mkuu wa Dar es Salaam wa Tanzania uko Dodoma. Ananyosha mkono anasema niambie mji mkuu wa Tanzania uko wapi? Manake nini? Manake amepaniki, hakusikilizi, anatetea kitu kilichoko kwenye kichwa chake, hataki kubadilika. Unafundisha, unaeleza, anauliza swali lile lile unaloeleza, wala sio kwamba hajaelewa, ila hajasikia. Na kutokusikia ni kwa sababu akili yake imepaniki. Sasa huwezi kujifunza. Nimefundisha kitabu cha Ufunuo kinafunua nabii. Nimetoa mifano sura zote za kitabu cha Ufunuo kuonyesha hii sura inatoka hapa kwenye unabii, hii inatoka hapa, utafute maana kutokana na unabii. Mtu anasikiliza anasema niambie kitabu cha Ufunuo kinatabiri hakitabiri? Sasa unamjibu nini? Maana yake amekataa. Unakosa majibu ya kumwambia maana amekataa. Na wengine wanasema wazi wazi kwamba mimi sikubaliani. Sasa ukisema hukubaliani alafu nauliza swali, nashindwa kukujibu swali. Kama hukubaliani na somo zima, ni kitu gani ambacho nitakujibu? Na kama kitu nimeeleza, kwa mfano nimeeleza habari za maana ya unyakuo kibiblia na maandiko nimetoa, sio kichwani. Na Paulo anayetumia neno hili alikuwa na maana gani? Unyakuo ni maana yake ni nini? Nimeeleza. Mtu anasema sikubaliani na wewe. Sasa maandiko wanayoyatumia yanawafunga wenyewe. Wanasema je, ikiwa unabii, ikiwa kurudi kwa Yesu na unyakuo unasema ni kitu kimoja, haiwezekani. Haiwezekani kiwe kitu kimoja. Je, Biblia inaposema wengine wanatwaliwa, wengine wanaachwa. Watakuwa shambani, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Watakuwa na saga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Ina maana gani? Sina maana kwamba ni unyakuo. Sasa si unajifunga mwenyewe ndugu yangu nayeuliza maswali haya. Wapo wengi wameuliza swali kama hili. Ipo kanuni tunayosema kanuni ya malinganisho. Kuna mifano mingi ndani ya Biblia ya malinganisho. Je, ukisoma nikupa hii kwa mfano, nikupa hii Luka 17 hapa inaeleza mambo haya. Luka, hebu sikiliza. Anasema ameeleza habari za Lutu, ameeleza habari za Nuhu, lakini niingie kwenye mstari ule wa 30, sura 17 ya Luka. Anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Ndivyo itakavyokuwa. Tunasema kanuni za malinganisho, comparison. Kanuni ya malinganisho inakufananisha, inakupa mfano. Je, unaweza ukaona hapa pana unyakuo? Nikupe mfano. Yesu aliweka malinganisho akifundisha somo la ufalme. Akifundisha somo la ufalme ameweka malinganisho. Je, sasa wewe utaamua nini? Kwa mfano, katika sura ya 17, 13 ya Mathayo, Yesu anasema ufalme wa Mungu ni unalinganishwa na mpanzi aliyemwaga mbegu, nyingine zikaanguka njiani na nini na nini. Tayari umefahamu ni ufalme huo. Anaendelea. Anasema tena ufalme wa mbinguni unafanana na aliyepanda mbegu njema katika konde lake, alafu walipolala watu wakaja kupanda magugu ndani ya shamba. Huo ni ufalme mwingine au ni ule ule? Ni ule ule. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda punje ya haradali ikakua.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mtu na mfanya biashara aliyenunua shamba. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini. Sasa hapo pana falme ngapi? Ni ufalme huo huo mmoja unaotueleza mifano yote hiyo, au kuna falme nyingi? Ufanane na mpanzi, ufanane na magugu, ufanane na haradali, ufanane na chachu, ufanane na hazina, ufanane na mfanyabiashara, ufanane na juya. Hayo ni malinganisho, ni mifano. Usipojua maana ya kutumia mifano. Hapa Yesu anasema haya, pale unaposema mbona wengine wanatwaliwa, wengine wanaachwa. Yesu anasema wakati wa Nuhu wengine walitwaliwa, waliingia ndani ya safina, wengine wakaachwa. Hivyo hivyo na wakati wa Lutu wengine walitwaliwa, wakakimbilia, wakajiokoa na moto, wengine wakaachwa. Walioachwa waliangamia kwa moto. Waliotwaliwa kwa wakati wa Nuhu waliingia ndani ya safina, walioachwa waliangamia kwa maji. Ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa mwana. Je, pana unyakuo hapo? Pana unyakuo? Haya, kama unalinganisha unasema hiyo inakupa uhalali wa unyakuo. Haya, walionyakuliwa walienda wapi? Hapa waliotwaliwa, wengine wanatwaliwa, wengine wananyakuliwa. Haya, wanaonyakuliwa wanaenda wapi? Na wanaotwaliwa wanaenda wapi? Na wanaoachwa wanaenda wapi? Si watu wanafundisha kwamba tukinyakuliwa wengine watabaki duniani wanaendelea na maisha. Haya, hao walipotwaliwa wakaingia ndani ya safina, waliobaki, walioachwa walifanya nini? Waliendelea na maisha. Wakati wa Lutu waliotwaliwa walitwaliwa na Mungu, wakajiokoa na moto. Walioachwa waliendelea na maisha. Haya, wakati wa Agano Jipya, wakati wa kuja kwa Yesu, wengine watatwaliwa, wengine wataachwa. Watakaoachwa wataendelea na maisha, watakuwa wapi? Hawa wanatwaliwa wanaenda wapi? Na hawa wanaoachwa wanaenda wapi? Soma vizuri Biblia, inasema watakuwa mizoga. Ndio malinganisho. Kama ilivyokuwa wakati ule, wengine wanachukuliwa, wengine wanaachwa. Wanaoachwa wanafanya nini? Wanaangamia. Wanaochukuliwa wanakwenda wapi? Wanakwenda na Mungu. Je, pana unyakuo hapa? Pana kuhalalishia kwamba pana matukio mawili tofauti hapa? Au ni kwa sababu mambo yaliyomo kwenye kichwa yanakataa kutoka? Hii ni kanuni ya malinganisho. Usipoelewa basi itakusumbua tu. Itakusumbua tu. Walio wengine wataachwa, watakaoachwa wote ni hukumuni. Sasa unaposema utanyakuliwa alafu wengine watabaki, alafu walionyakuliwa alafu tena warudi waje watukute. Na hapa nasema ndivyo itakavyokuwa, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, ndivyo itakavyokuwa. Unalinganisha nini hapo sasa? Wengine wanatwaliwa wanaenda wapi? Kwenye safina. Wengine wanaachwa wanaenda wapi? Hukumuni. Haya, umepata malinganisho gani wewe hapo sasa unapotetea unyakuo? Mungu atusaidie. Neno la Mungu halipo, sio kushindana. Tunajaribu kufunua kweli, na kweli ya Mungu itaendelea kufunuliwa, na wenye kupokea wataendelea kupokea, wengine watazidi kutetea, lakini Mungu yupo. Neno la Mungu wala sio la mwanadamu. Kile ambacho Mungu amenipa ndicho ninachokifanya. Ukipokea kipokee, usipokubali kiache, lakini neno la Mungu linajitegemea. Mungu ametupa, tumia vifaa. Kama ni kujenga, tumia piomaji. Au unakutana na ni vitu vya ajabu sana. Ni kama vile mtu pia yuko kwenye gari, anashuka kwenye gari anaanza kukimbia kwa miguu. Anaona eti miguu ina nguvu zaidi ya kukimbia kuliko gari. Unaacha kanuni ya maandiko inayokuongoza, unaacha, unatumia akili zako. Akili zako hazikufikishi popote, zinakudanganya tu. Na njia ninayoifahamu mimi, nahitimisha maswali.
Ukisikiliza jambo unaweza ukawa na maswali hata 7. Kama ni jambo jipya. Kama ni jambo jipya unaweza ukapata hata maswali 7. Lakini tulia. Nakupa ni mwongozo, tulia. Baada ya kutulia, rudia tena kusikiliza kwa makini. Usipaniki. Unapaniki nini? Kupaniki kunaonyesha kwamba huna ukweli, huna chochote. Mtu anayepaniki hana kitu. Aliye na kitu hawezi kupaniki. Unaona? Rudia tena. Ukisikiliza kwa makini, kama maswali yalikuwa 7 yatapungua, yatabaki 4. Tulia. Ukirudia tena kusikiliza kwa makini, yanaweza kupungua kutoka 4 ukashangaa unabaki na maswali 2. Yale ambayo unaona hayajibiki, uliza, watu watakusaidia. Wewe unasikia tu hata hujafika mwisho, umepaniki, unaandika maswali. Usiposikiliza maswali, wakati mwingine mtu mwingine akisikiliza kwa makini anakuwa na maswali mengi. Mara ya kwanza yanapungua, ya pili yanapungua, ya tatu hata kuuliza anaona hana cha kuuliza, maana ameelewa. Sasa ukipaniki hata hujamaliza kusikiliza, wewe maswali unauliza, hata yale yaliyomo ndani ya somo, maelezo yako humo huyasikii, wewe unaandika maswali, haiwezi kukusaidia. Najua vitu vingi vimejaa kwenye vichwa vya watu, kuviondoa ni vigumu, lakini sio sababu mbele za Mungu. Mungu anapofunua kweli yake, isikilize, uijaribu. Ukihakikisha ni uongo, acha. Lakini ukisema akili yangu iko sahihi, utapotea. Sipo hapa kuwapoteza watu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaweza ukanikubali hivyo au usinikubali hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa watu wengi wanaoelewa. Sipo kuwaharibu, nipo kuwasaidia. Ukisema nakataa, sikubaliani, inabaki ni juu yako. Mungu akubariki sana. Nadhani kwa maswali ya leo yaishie hapo. Sikuwa na nimetumia ufafanuzi mwingi kwa sababu ya watu kuwasaidia ambao hawakubali hata kusikiliza, wamekataa moja kwa moja. Na mimi majibu ya moja kwa moja sina. Mengine utajibu mwenyewe kwamba Biblia ndiyo muongo au ilikosea. Inapotuambia hivi nakosea au ni mimi nimekosea. Mungu akubariki. Nadhani niseme tena kwamba kwa namba zetu ni zile zile. Maswali bado tunaendelea kupokea, lakini nilikuwa najaribu kutoa mwongozo. Uliza maswali ambayo yanaeleweka, yasiwe na panic ndani. Tutajibu tu, majibu yapo, wala hatukatai jibu swali lolote, hatulikatai swali lolote, na tupo kusaidiana, swali lolote hatukatai. Namba zetu ni zile zile. Ya kwanza ni 0754 04 15 99, na namba ya pili ni 0769 00 73 na 28. Mungu akubariki.